Vizuri sana. Na kwa hivyo msikilizaji, mtazamaji, kwanza nikushukuru sana na pia nikukaribishe na ili tukaweza kuendelea pamoja. Ukaingia pale katika mtandao wa kijamii Facebook Githima Kia Aba Live page, ushie kabisa kabisa, uandike ujumbe wako pale, maoni yako, kama uko na swali unaweza liuliza na utakuwa umebarikiwa sana. Ushie kwa watu wengi sana, utagi watu hapo, ushie kwa groups na utakuwa umebarikiwa sana. Najua kwamba ukisaidia mtumishi kufikia watu na mioyo mingi kupitia neno lake Bwana, pia nawe utakuwa na sehemu yako ya baraka. Pia na kuomba ya kwamba unaweza andika ujumbe mfupi kupitia 0708 302 580, 0708 302 580, na najua kwamba tutaweza kubarikiwa. Mimi sio mwingine, naitwa Mwangi wa Video. Wakati huu moja kwa moja nitaweza kumkabidhi mtumishi wa Bwana, na ili sasa tukaweza kuingia na ili tukaweza kuendelea vizuri sana. Reverend Peter Njihia, mtumishi, Bwana Yesu apewe sifa.
Atukuzwe Bwana Yesu.
Amen.
Uko mzima?
Karibu sana. Niko mzima na Yesu.
Amina.
Nashukuru kwa sababu ya wakati huu na nimeokoka.
Haleluya.
Yesu ni Bwana.
Amen.
Sijui umekuwaje mtumishi.
Niko mzima pia, Yesu ni Bwana.
Amen.
Nimekuwa na wiki njema.
Amen.
Nashukuru Mungu.
Amen.
Amen.
Mungu wetu akubariki sana, na pia nikushukuru kwa sababu ya kazi njema umekuwa ukifanya.
Haleluya. Amen.
Pia nimekuwa nikikufuatilia pia katika mtandao pale kanisani.
Asante.
Huwa nafurahia kwa vile huwa unapaga mambo yako na pia vile unapaga mafundisho yako. Mungu wetu akubariki sana.
Amen. Nashukuru.
Kwa hivyo wakati huu nakukaribisha ili usalimie msikilizaji, mtazamaji, ili tukaweza kuingia moja kwa moja.
Naam. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Basi msikilizaji wangu, popote ulipo unafuatilia Sauti ya Neema, popote ulipo Nairobi hii, nasema Mungu akubariki.
Amen.
Naamini ya kwamba Yesu amekulinda, umekuwa na wiki njema kutoka tulipokuwa kwenye studio wiki iliyopita, na wote wanaotufuatilia kwenye mtandao pia nasema Mungu akubariki. Andaa moyo wako tunapoanza kipindi.
Ni kweli.
Amen.
Yes, tufungulie katika maombi mtumishi.
Tunakushukuru Baba kwa sababu ya siku ya leo tunapoanza program hii, naomba kwamba leo utanena nasi.
Yes. Yesu.
Ulinituma na ukaniambia nifunze jambo ambalo unalotaka nifunze leo. Naomba kwamba Baba, mioyo itapona. Kwa jina lako nimeomba.
Amen.
Amen.
Amen. Karibu.
Basi nashukuru Mungu. Msikilizaji wangu, Bwana ni mwema.
Amen.
Ninaingia part 2 ya somo tulianza, ndugu yangu Mwangi, kuhusu msamaha.
Ehe. Msamaha.
Na leo nitaingia deep, leo nitaingia ndani kabisa, kwa sababu Mungu anataka kuponya mioyo ya watu.
Ehe.
Hakika Mwangi, watu wameumia, watu wana vinonda.
Kabisa. Kuna dada tulikuwa naye, samahani mtumishi, hii wiki, na alikuwa amenipigia simu akakuja hapa akanisema kwamba Jumamosi alisikia tukiongea kuhusu msamaha, lakini ananiambia kwamba anasikiaga tukisema msamaha anashindwa, yeye atasamehe kwa njia gani?
Naam. Okay.
Kwa maana yale alitendewa ni mambo ya kidani sana.
Okay.
Na sasa hiyo mambo amesema ya kwamba imemsumbua kwa sababu tangu lile jambo lifanyike ni miaka 5 hajawahi samehe.
Okay. Aha. Sasa ningependa kusema ama kumweleza ya kwamba yale aliyefanyiwa yeye na kile Mwokozi alifanyiwa hazitoshani.
By the way, kwa ajili yeye hakuuliwa.
Lakini tunaona Yesu alifika mahali akasema, Baba wasamehe.
Ni kweli.
Sasa ndugu yangu Mwangi, nataka watu waweze kuelewa hivi.
Ehe.
Kuto kusamehe huwa inaharibu maisha ya Wakristo wengi
Ehe. Inaharibu maisha ya Wakristo.
kuliko usherati.
Aya, we. Ehe.
Inapiga maisha ya Wakristo wengi kuliko dhambi ya usherati.
Ehe. Ehe.
Na ndio maana unakuta Wakristo wengi wanaomba wasianguke kwenye usherati, wanaomba kuepukana nayo, lakini hawajui ya kwamba kuto kusamehe ni hatari kuliko dhambi ingine yote kabisa.
Ehe. Ehe. Kuliko dhambi ingine yoyote ile. Aha.
Na msikilizaji wangu, nataka uelewe hii. Kama kuna kitu ambacho Mungu ako so much, so much concerned nayo, ambaye hataki mchezo nayo, na inafunga maombi ya watu, ni kuto kusamehe.
Ehe. Kuto kusamehe.
Na hiyo ndio dhambi tu pia ukifanya tofauti na ile ya kufukuru Roho Mtakatifu, Mungu hawezi kukusamehe.
Mungu hata kusamehe.
Unapokuwa na moyo wa kutokusamehe, Mungu hawezi kukusamehe.
Mungu hawezi.
Biblia inasema wasameheni wengine makosa yenu kama vile mnavyosamehewa.
Right.
Na hii tu ndio dhambi ama kitu ambacho Mungu anasema acha sadaka yako madhabahuni, urudi ukapatane na mtu mwingine. Yaani Mungu anafika mahali akiona hakuna msamaha, anaona afadhali hata asipokee sadaka yako. Anakwambia acha sadaka, rudi nyumbani, patana na yule mtu. Kwa hiyo kuto kusamehe ni hatari.
Ni hatari mno.
Na ndio maana nataka mtu aelewe ya kwamba kuto kusamehe itakufanya mara mingi usitembee na Mungu. Itakufanya uweze kukaa mbali na Mungu. Sasa msamaha ni msingi.
Ni msingi.
Ni msingi ambayo ni kitu cha maana sana kwa maisha ya Mkristo.
Right.
Kama unataka kutembea na Mungu, kama unataka kumuona Mungu kama Mkristo, basi msamaha ni kitu cha maana. Unajua ni kwa nini Mwangi msamaha ni wa maana?
Right.
Kwa sababu Mungu yuko kwenye, wacha nitumie neno biashara, ama Mungu yuko katika hali ya kutaka kuona amesamehe kila mtu.
Aha, kila mtu amesamehewa.
Amesamehewa.
Right.
Isipokuwa shetani. Maana maandiko yanasema hata kama dhambi zetu ni nyekundu kama damu, atatuosha.
Aha.
Once tu tumetubu, anatusamehe.
Right.
Kwa hiyo kitu ambacho Mungu anaangalia ni watu watubu, watu waende kwake ili awasamehe. Kwa hiyo unapokuwa na moyo ule wa msamaha, ina maana kwamba umechukua tabia fulani ya Mungu.
Alright.
Maana Mungu ni Mungu wa msamaha. Sasa unapokosa kusamehe, basi hata nawe hautasamehewa.
Hauwezi ukasamehewa.
Sasa kama kuna pepo ambaye amekuwa common sana kwa Mungu, ni roho ya vikwazo.
Aha, kukwazwa kwazwa.
Na hapo ndipo sasa leo tutaangalia
Aha.
hivi vikwazo vinavyokuja na inaweka uchungu ndani ya Mkristo. Ndugu Mwangi mpaka anasema mimi siwezi samehe. 18
Mathayo sura yake ni ya 18, mstari wake ni wa ngapi?
Mstari wake wa 7.
Mstari wake wa 7. Biblia inasema hivi, msikilizaji, mtazamaji.
Yes. Aha.
Inasema hivi. Umesema 18:7.
7.
Inasema hivi. Ole ni wa ulimwenguni kwa sababu ya mambo ya
Kosesha.
kukosesha. Maana hayana budi kuja mambo ya kukosesha, lakini ole wake mtu yule aliletaye jambo la kukosesha. La kukosesha.
Yes.
Yes.
Kiingereza tumie neno woe unto the world because of offenses.
Aha. Offenses. Aha.
Tuko pamoja?
Kabisa.
Vikwazo.
Vikwazo.
Sasa Yesu anasema ya kwamba ole wao, ukianza mstari wa 7, ole, ole ni wa ulimwengu. Rudia tena.
Inasema hivi.
Aha.
Ole ni wa ulimwengu kwa sababu ya mambo ya kukosesha.
Yes. Aha.
Maana budi kuja mambo ya kukosesha.
hayana Sasa, ole wake.
lakini
Soma lakini.
Inasema lakini ole wake mtu yule aletaye jambo la kukosesha.
Unasikia sasa?
Yes.
Ole wake mtu yule aletaye jambo la kukosesha.
la kukosesha.
Alafu ukisoma, okay, kuna tafsiri ambayo inasema wote wawili, mwenye kukosewa na mwenye kukosea, watatupwa, watafungiwa jua na watupwe baharini. But tuache hapo. Kitu ambacho nataka tuangalie ni offenses.
Yes. Offenses.
Vikwazo vinakuja.
Vikwazo.
Duniani vikwazo vitakuja. Watu watakukwaza. Watu watainuka kuleta vikwazo. Sasa kama mwana wa Mungu unahitaji kuwa mwangalifu sana. Kwa sababu hivi vikwazo inapoinuka, unapokwazwa, basi utakutana na kikwazo, stumbling block.
Yaani kunapokuwa na stumbling block mbele yako, uwezi ukasonga.
Yes. Mhm. Mhm.
Wakati unapokwazika, ina maana utakuwa na uchungu, ndugu yangu Mwangi.
Ehe. Kabisa.
Huyu Mkristo anapokwazika atakuwa na uchungu, atakuwa ni rahisi sana aweze kuwa na roho ya kutokusamehe.
Mhm. Ni kweli.
Maana ukifuatilia watu wengi ambao wanatusikiza leo ambao wana roho ya kutokusamehe walikwazika kutokana na vikwazo.
Mhm. Kabisa.
Kuna mtu alileta kikwazo.
Ehe.
Kwa hiyo siku yote ama siku zozote unapopatana na offenses, ile inakuwa ni stumbling block.
Mhm.
Na hii ni kitu kimesimama katika maombi ya watu.
Yes.
Hata wanapoomba Mungu asikii, kwa sababu ile imekuwa ni jiwe mbele yao, imekuwa ni kikwazo.
Hawezi akasikia. Mhm.
Kwa hiyo kuna watu watakuja kuletea kikwazo, na ndio maana maandiko yanasema ole wake anayeleta vikwazo na anayekwazika.
Ehe. Mhm.
So Mungu anaangalia ule anayeleta kikwazo na wewe ambao unakwazika, mko the same.
Na yule unakwasika. Ehe.
Hapo utanusurika.
Nyinyi wawili ni wenye dhambi.
Nyote ni wenye dhambi. Sasa wewe umeanguka kwenye trap ya aliyekuletea kikwazo.
Mhm.
Sasa hayana budi kuja.
Aha.
Ndio maandiko inasema ulimwenguni vikwazo vipo, ndugu Mwangi. Msikilizaji wangu, watu watakukwaza.
Kabisa.
Kuna jirani hata labda asubuhi ya leo alimwaga maji iliyo na mkojo kwa mlango wako.
Ehe. You can imagine.
Mwingine akamwaga maji ya maharage ili tu ukwazike.
Ukwasike.
Mwingine aliongoja ulipoweka ndoo yako kwenye fereji, ewe ukaingia kwa nyumba kidogo, uliporudi ulikuta imerushwa kule.
Ehe.
Ni vikwazo.
Oh my God. Ehe.
Mwingine ameanika nguo, ndugu Mwangi, kurudi anakuta pegs zote hakuna.
Ehe. Kuna mahali nilikuwa mtumishi wa Bwana nikikuja hivi, kuna dada mmoja mahali anauza samaki pale kando ya barabara.
Yes.
Sasa sikumenyesha, gari fulani ikapita ikamrushia maji.
Yes. Aha, aha.
Akamtukana sijui nini.
Aha.
Sasa nikakuta huyu mtu amekwaswa sana.
Aha.
Lakini ukiangalia for sure ni yeye ako kwa barabara.
Aha. Yes. Aha. Aha.
Hiyo ni kikwazo ambacho amekutana nacho.
Ni kikwazo ambaye inaleta stumbling block. Sasa angalia huyu mwanadada amemwagiwa maji, amekwazika.
Mhm.
Sasa kitu kiko ndani yake, ana uchungu.
Mhm.
Na unajua uchungu ndiye inaleta hii kutokusamehe.
Mhm. Ni kweli.
Na ndio maana inafanya watu wengi wanakuwa na kitu ambacho kinaitwa magonjwa hata ya ulcers, kwa sababu ya uchungu ambao wako nayo.
Ehe. Ehe.
Sasa kitu nataka msikilizaji wangu aweze kupata leo hii, wakati vikwazo vimeinuka, vikwazo itakuletea pingamizi, itakupinga kupata breakthrough kwa maombi, itakupinga hata Mungu kukujibu.
Right. Aha. Mhm. Okay. Mhm. Mhm.
Sasa hatari yake ni hii, wakati kunakuwa na hiyo pingamizi, utakuwa na roho ya uchungu.
Mhm. Mm. Ehe.
Bitterness number one itainuka.
Ehe. Ehe.
Wakati uchungu imeinuka ndani yako, jambo la pili utapatana nayo ni roho ya kutokusamehe.
Mhm. Mhm. Ehe. Eh.
Mahali ndugu Mwangi unaona uchungu, basi utakutana na roho ya kutokusamehe.
Ehe. Kutokusamehe ni kweli.
Maana uchungu na kutokusamehe ni mapacha.
Ehe. Ehe. Zinapelekana hapa kwa hapa.
Sasa mtu atasema, unajua mimi siwezi msamehe, lakini sina shida na yeye, Mungu, hata Mungu anaelewa nimemfungua.
Ehe. Eh. Mhm. Eh.
Lakini wakati wote anasikia jina la yule mtu, uchungu inainuka, anaanza kukumbuka kile alifanyiwa.
Mhm. Inainuka sana.
Kwa hiyo hizi vitu viwili ni hatari, na ndio maana wengi wetu, msikilizaji anayenisikiza na wale wanayenitazama, wengi wetu kanisani, Wakristo wengi, mioyo yao imejawa na roho ya uchungu na kutokusamehe.
Eh. Aha. Mhm. Ehe. Eh. Mhm. Ni kweli. Mm.
Na hii ni roho ambayo inafanya watu wengi wanakaa kwenye jangwa.
Mhm. Ni kweli.
Kuna mtu anauliza, mbona nimekaa kwa hii jangwa miaka mingi, hapa nitatoka lini?
Mhm. Miaka mingi hivyo. Ehe.
Ni kwa sababu ya uchungu na kutokusamehe ndani yako.
Aha. Eh.
Usipokuwa na moyo wa kusamehe, basi mapepo yatakuwa yanakuingia kwa urahisi.
Mhm.
Kwa sababu ndugu Mwangi, kutokusamehe ni mlango ambaye mapepo wanatumia kumwingia mtu.
Eh. Mhm. Ehe. Kuna mtu anauliza hivi, mtumishi.
Naam.
Anauliza, je, unaweza samehe mtu aje kama hana haja na msamaha wako?
Unajua wewe ndio unaishi kile unasikia, wewe ndio unajua kile umefanyiwa.
Ni kweli. Ehe.
Sasa Msamehe.
Ehe. Ehe.
Hii sio, nilisema hapa siku ingine, msamaha haimfaidi mwenye amekukosea.
Eh. Hapana.
Msamaha inakufaidi wewe.
Aha. Kwa maana pengine hata yeye hana habari hiyo.
Hana habari, wengine hata hajui kwamba alikukosea, wengine hata hajui kwamba alikufanya, I mean, alikujibu vibaya.
Mm. Mhm.
Sasa kitu nachopaswa kufanya mtu kama huyo, wewe hata kama yeye hahitaji msamaha, wewe unapaswa kumuona, ongea na yeye, mwambie mpendwa, mimi ulinikanyanga hapa na hapa na hapa.
Mhm. Mhm. Mm. Aha. Mhm. Mhm.
Sasa mimi nimekuja tafuta amani. Maana Biblia inasemaje?
Mhm.
Itafuteni kwa bidii kuwa na amani na kila mtu.
Eh. Na kila mtu.
Na hii ndio kitu ningetaka kuambia msikilizaji wangu.
Aha.
Kama kuna kitu Mungu anataka uwe nacho, ni amani na kila mtu.
Eh. Na kila mtu. Kila mtu.
Wacha watu wakubebe vibaya, lakini uwe na amani na wao.
Ni kweli.
Maana ukiwa na amani na kila mtu, ina maana kwamba wewe utakuwa na amani na Mungu.
Mhm. Mhm. Eh.
Moyo wako hauna kitu ambacho ati umebeba mtu ama nini.
Mhm.
Sasa wewe msamee huyo mtu, mtafute, muongee na yeye.
Mm. Mhm.
Sasa yeye kama haoni haja ya msamaha, wewe mbele za Mungu ulishafanya pati yako, na mbele za Mungu umeshasamewa, uko huru.
Eh. Mhm. Ehe. Unajua sana sana watu pengine wanaonaga ya kwamba huyu ndiye alinikosea, nikimuomba msamaha nitajidunisha sana.
Hiyo ni kiburi.
Ehe, by the way ni kweli.
Hiyo ni kiburi.
Mhm.
Mwangi,
Ehe.
tunakosewa. Ngoja nikueleze hii.
Eh, kabisa. Eh. Mhm.
There was a time, okay, ni miaka mingi imepita, nikawa napitia vita sana kwenye mji na baadhi ya watumishi.
Ehe. Ehe. Eh. Mhm. Mhm.
Na sio kwamba nimewakosea, kuna watu tu wakiona unaanza kuendelea wanakuwa na ubaya na wewe.
Mhm. Inakuwa hivyo.
Sasa nikaa nauliza Mungu, nini inaendelea?
Ehe. Ehe.
Bwana akaniambia tafuta amani na wao.
Aha. Tafuta amani na wao.
Tafuta amani na wao.
Mhm.
Usiwe na kinyongo na mtu.
Mhm.
Unajua mimi niliondoka, nikaenda nikaona secretary, nikamwambia nataka kukutana na wachungaji.
Mhm. Mhm. Eh, secretary wa ile sasa kakudi ile. Ehe.
Yes.
Mhm.
Na wakakuja, wale walikuja.
Ehe. Okay.
Mimi nikasema kama kuna mahali mchungaji yote nimemkosea, nimekuja kuomba msamaha.
Eh. Wow. Mhm. Aha.
Na nashukuru Mungu.
Mhm. Eh. Mhm.
Tulipotoka hapo, huo usiku, nilikuwa na ndoto ninapita naona nyoka wengi barabarani.
Aha. Aha. Aha.
Nyoka wamekatwa vichwa.
Aha.
Yani kila mahali nikipita naona nyoka.
Mhm. Mhm.
Then ambao wameuawa na damu fresh.
Eh. Mhm. Ehe.
Mungu akaniambia, unaona hawa? Hizi ni vita ambazo ungepitia kwa mji huu.
Mhm. Aha. We.
Lakini kwa sababu ulikubali kushuka, ulikubali kunyenyekea, sasa utaona kile nitafanya.
Mhm. Mhm.
Na Mungu alinibariki.
Aha. Eh. Mhm.
Sasa kumbe ni mmoja tu pale ndiye alikuwa na shida.
Mhm.
Na shida aliyekuwa nayo na mimi ni ripoti alipata mbaya.
Mhm. Ehe. Oh, akapata ripoti mbaya.
Alikuwa misled, alipewa information ambayo sio hivyo.
Mhm.
Na sasa kupitia yeye akaanza kuni-incite na wengine.
Mhm. Aha. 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 Anasambaza hiyo mambo kwa wengine.
Yeah. Na mwenye kwanza aliyekuja kusema hiyo ile neno ambao mimi sikutamka alikuwa hapo.
Mhm. Ehe. Mhm. Aha.
Ndipo ikaja kuonekana kumbe maneno ilikuwa ya uongo, tunampiga mtu wa Mungu bure.
Mhm. Oh my God.
Hata huyo ndugu hiyo siku huyo mtumishi aliomba msamaha hapo.
Mhm. Pale pale.
Ila sasa shida yake ni kwamba akawa anatumia neno ambao mimi huwa sipendi.
Ehe.
Mimi sijui nini liniingia.
Eh.
Huwa sipendi hiyo.
Na watu wengi wanatumia hiyo sana.
Sipendi kwa sababu ungelikuwa mtu ambao unatunza moyo wako na kuwapenda watu, usingempa shetani nafasi.
Sijui ni nini iliniingia. Mm. Ni kweli. Ni kweli.
Sasa ndugu Mwangi nasema hivi, kuto kusamehe ni entrance, ni mlango ambao mapepo yanatumia kuingia maisha ya Mkristo.
Aha. Eh. Aha.
Na sasa yakiingia maisha ya Mkristo, atajikuta anakuwa na uchungu na itakuwa vigumu kwake siku zote kupata amani.
Ehe. Mhm. Mhm. Kupata amani.
Akimwona yule mtu, yeye anakuwa anakwazika.
Mhm. Eh. Aha.
Kwa hiyo langu ningependa kuambia Wakristo, ni vizuri kujua jinsi utakavyo deal na offenses.
Ehe. Eh.
Maana vikwazo vitakuja, watu watakukwaza.
Vikwazo. Mm. Mhm.
Sasa kitu kingine pia nataka watu waelewe,
Aha.
adui yupo, na kitu shetani utafuta ni kwamba siku zote usiwaipata amani.
Aha. Ehe. Eh.
Kwa hiyo atatumia mtu usipate amani na baraka zako zichelewe.
Ehe. Zishelewe. Aha.
Ukae maisha ambao Unaona kwamba hamna Mungu. Sasa katika hiyo hali utajikuta ukinung'unika, utajikuta unalalamika, utajikuta ukimuona yule mtu moyo wako hauna amani.
Mm. Ehe. Aha. Mhm. Mhm.
Na katika hiyo hali shetani anapata nafasi ya kukutawala.
Eh. Mhm.
Na ndugu Mwangi, kuna wapendwa wengi hapa wanaomba, wanajua kumtafuta Mungu, lakini wamekwama kwa giza kwa sababu ya vikwazo, kwa sababu ya uchungu pia.
Aha. Aha. Kabisa. Aha. Mhm. Kwa sababu ya vikwazo. Ehe.
Nini wanapaswa kufanya?
Eh.
Ni kuachilia.
Mhm.
Yesu akasema, wasameheni wengine makosa yao kama vile Baba wa mbinguni anafanya nini?
Ehe. Mm. Ehe.
Anavyo wasamehe.
Wasamehe. Mhm.
Kwa hiyo hata nasi hatuna budi kuwasamehe.
Mhm. Right. Mhm.
Haleluya.
Amen.
Sasa kule kukwazika kuhusu mtu ama kukwazika kuhusu jambo fulani inaweza ikakufanya ukaingia katika uchungu.
Mhm. Eh. Mhm.
Kwa hiyo kuna kitu inaweza kukukwaza Mwangi.
Mhm. Mhm. Eh.
Unajua kuna watu wanakwazika tu, hata wengine wakisikia sauti yako kwa redio
Ehe. By the way ni kweli. Mtu anakuasika tu hivyo.
Anaumia. Mwingine akiona mhubiri kwa TV ashakwazika.
Eh, ni kweli.
Umekwazika kwa nini? Mwangi amekukosea nini?
Aha.
Hakuna.
Hata hamujuani.
Yule pasa amekosea nini?
Ah.
Hakuna. Ndio maana mimi huambia watu, Mwangi, asilimia kubwa ya watu wanayekuchukia sio kwamba umewakosea,
Eh. Eh. Mm. Hapana, ni kweli mtumishi.
ni kwa sababu walisikia habari. Kuna maneno wamesikia na hawajathibitisha.
Mm. Ni kweli. Mm.
Unajua tunaishi katika ulimwengu ambao watu hutoka tu na news information ambao hawaja verify ya kwamba kile ninachoambiwa kuhusu Mwangi ama kusikia ni kweli.
Mm. Mhm. Eh. Mm. Mm, ni kweli.
Sasa yeye ametoka tu,
Amechukua hiyo ameenda nayo.
hiyo naita roho ya Gehazi.
Na ni mingi mtumishi, iko na watu wengi sana.
Aha.
Mm.
Unajua Gehazi
Mhm. Mhm.
alikuwa anakaa kwa mfalme, na mfalme angetaka kujua habari ya Elisha, anauliza Gehazi.
Eh. Ehe. Eh.
Yaani yeye alikuwa mtu wa masengenyo.
Eh, kabisa.
Sasa kuna watu aina hiyo wanatumika vibaya.
Ehe. Mhm.
Akitaka kujua habari ya dada fulani, anatumia mtu fulani.
Eh. Mtu fulani.
Kwa hiyo watu wa Mungu tunahitaji kukaa mbali na vikwazo.
Mm.
Haijalishi umefanywa nini, kwa sababu as long uchungu utakuwa ndani yako, hakuna mbingu unaenda.
Mhm. Mhm. Mm. Hakuna.
Na nasikitika Mwangi, watu wengi maisha yao watapoteza, wanapoteza miaka mingi kwa wokovu na hakuna mahali wanaenda, kwa sababu unapokuwa na uchungu, ukweli hakuna mbingu unaenda.
Ehe. Mm. Aha. Eh. Mhm. Hakuna mahali unaenda.
Swali rahisi nitauliza kabla uulize hiyo tu, unapaswa kuuliza huyu mtu hivi ya kwamba kama Mungu angekuwa na uchungu na wewe,
Ehe. Eh. Ehe, by the way. Eh.
Mungu angekuwa na uchungu nasi, tungekuwa wapi Mwangi?
Hii ungekaa maisha baya sana. Tungekaa maisha baya sana.
Nani akosei?
Mhm.
Nani afanyi dhambi?
Hakuna.
Na kama kuna watu wanafanya dhambi sana ni Wakristo.
Hakuna.
Kuna dhambi nyingi za siri ambazo zinaendelea, ni Mungu tu anajua, na shetani na yeye.
Eh. Ni kweli, by the way. Ni zile Mungu tu ndiye anajua. Na shetani na yeye.
Maana hao watu watatu hawezi danganya, Mungu, shetani na wewe.
Mm. Ni kweli. Ni kweli.
But angalia, licha ya kwamba unafanya mambo hayo, bado Mungu anakusamehe na hakumbuki.
Ehe. Mhm. Mhm.
Sasa wewe ukiniambia mi siwezi msamehe, kusamehe ni ngumu.
Mm. Mhm. Eh. Mhm.
Na je, Mungu aseme nini?
Mhm. Na tunakosea kila siku. Kuna huyu dada ambaye anasema hivi, mtumishi wa Bwana anasema ya kwamba kile unasema ni ya kweli.
Yes.
Kuna wakati amekuwa akiomba sana, anajifunga, mambo yake haiendelei, lakini siku moja Mungu alimwambia ya kwamba kuna mtu fulani ambaye alikukwaza 15 years ago.
15 years.
15 years ago. Lazima umtafute, umuombe msamaha.
Aha.
Kutoka ile siku yale mambo amekuwa akiombea Mungu akaweza kuyafungua.
Sasa tunaona huyu alikuwa amejifunga mwenyewe.
We, na hiyo ni miaka mingi bwana.
Alikuwa amejifunga.
Kabisa.
Sasa tunasema nini msikilizaji?
Mhm.
Roho ya kutokusamehe, nimesema ni mlango wa adui, mapepo yanaweza tumia kuingia kwa maisha yako.
Mhm. Eh.
Namba 2, ndugu Mwangi, roho ya kutokusamehe itamweka mtu kwa maisha ya stagnation.
Ehe. Mhm. Ehe. Atakaa mahali pamoja.
Huyu da 15 years anaomba, anaenda kanisani, anashuhudia, lakini nini imemfunga?
Hiyo ni miaka mingi sana. We. Mhm. Mhm. Mhm.
Kutokusamehe.
Kutokusamehe.
Na siku alisamehe.
Ehe, mambo inafunguka. Hata kuna mwingine amesema ya kwamba na ni mwanadada pia, ya kwamba alikwazika miaka kadhaa iliyopita.
Yes.
Ikawa kuna information ilipata ya kwamba mzee wake Wamekuwa na urafiki na dada fulani.
Aha.
So kutoka hiyo miaka hiyo jambo likamkwaza, ikawa sasa hata mtoto wake mwenye alizaa akaanza kuojeka. Lakini Mungu siku moja akamwambia kwamba ni yule ambaye dada, enda umuombe msamaha.
Aha.
Mpaka inakuja mpaka inaleta ugonjwa mtoto.
Ina affect watoto kwa sababu it's a spirit.
We. Kwa hivyo that is how serious it is, mtumishi.
Ni pepo.
We. Na watu wanaonaga tu ni kama jambo la kawaida tu.
Sasa utasikia Mkristo mwingine anasema hivi, mimi sina pepo. Sasa ona huyu kama inaenda inapiga mpaka mtoto wake.
Mtoto, you can imagine.
Ikuoneshe jinsi kuto kusamehe ni hatari. Kitu ambacho kama Mkristo msikilizaji unapaswa kuwa nayo, unahitaji kuomba Mungu roho ya kuweza kudetect roho ya kuto kusamehe wakati inataka kuinuka ndani yako.
Aha, ili unaikomesha haraka sana.
Haraka inapokuja, inapotaka kuinuka, unakumbuka rehema za Mungu, unasamehe haraka. Inapokuwepo ndani yako, unapoweza kudiscern, kudetect, basi hakuna vile roho ya uchungu na kutokusamehe itakaa.
Aha. Right.
Jumwangi, uchungu ni mbaya.
Ni mbaya sana.
Uchungu itamfanya mtu hata ukimwekea hapo nyama choma na akumbuke huyu ni mume wangu alinislap, test ya nyama choma inaisha.
Inaisha hivyo. We.
Ataangalia hata kama umepika chakula ambao ni kizuri, atatapika. Mimi nimemuona dada, alipoona dada fulani alitoka mbio akaenda nje kutapika. Sisi tukawa nadhani maybe huyu mwanadada
Kwa maana kuna mtu ameona mahali.
amekuwa amefanya nini? Amekuwa mjamzito.
Yes.
But kumbe amemuona huyo mama amepita, ni neighbor.
Akasikia vibaya sana.
Akasikia vibaya. Juu ni pepo, it's a spirit. Msikilizaji, unahitaji kumwamini Mungu. Amini Mungu leo hii uweze kumfungua mtu yule ambao amekukosea, muachilie aende. Itakuwa salama kwa maisha yako, itakuwa salama pia hata kwa familia yako. Kuto kusamehe ni hatari, ni mlango ambao mapepo yanatumia kuweza kuingia katika maisha yako na kukosesha amani.
Aha. Ehe.
Ehe.
Okay, kuna dada fulani, kuna mtu niliona hapa. Ehe, na alikuwa amesema jambo. Yes, kuna huyu alikuwa amesema ya kwamba yeye kuna mtu ambaye alimkosea kwa miaka 6 years ago.
Yes. 6 years.
Na wakati huyo mtu alimkosea akamuudhi sana, akawa huyo usugu ameubeba sana.
Ehe.
Ikafika ya kwamba huo mwaka tu alienda akapimwa akapatikana ya kwamba ameanza kukua na pressure, blood pressure, kwa maana amembeba sana 6 years.
Exactly. Ehe. 6 years. Sasa niulize msikilizaji, miaka 6 mtu huyu dada au mpendwa huyu amebeba mwingine mpaka anagonjeka blood pressure.
Aha. Inasababisha ugonjwa.
Ikiwa kuto kusamehe italeta ugonjwa, na je na kusamehe
Ehe, italeta uponyaji.
italeta uponyaji?
Yes, na pia utakobolewa.
Na hiyo ndio sababu inaonyesha vizuri sana ndugu yangu Mwangi, kumbe magonjwa mengi watu wanayapitia sio magonjwa, ni kutokusamehe.
Yes. Ni kutosamehe, ni mambo kukuwa na uchungu sana katika moyo wao.
Watu wana uchungu, na leo ninaomba Mungu akupe neema, neema ya kusamehe, neema ya kufungua kila mmoja aliyekukosea.
Ehe. Amen.
Maana Yesu alitusamehe, hata sisi hatuna shortcut, tutawasamehe.
Katika jina la Yesu.
Hata kama wamekuibia na unawajua, waachilie.
Ehe.
Maana kusamehe haimfaidi yule mtu, kusamehe ni afya kwako.
Kwako mwenyewe.
Na ndio maana Biblia inasema kwamba uchungu ndio shina ya kila kitu.
Ehe. Usugu.
Hebu tusome kitabu cha Waefeso
Wa kitabu chake ni cha Waefeso, msikilizaji, mtazamaji, ni Waefeso sura yake ya 4 mstari wake ni wangapi?
4:31.
Mstari wake wa 31 exactly, wacha nikaweza kukimbia pale.
Aha.
Inasema hivi. Ushugu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya.
Yes. 32.
Inasema tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama Na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
Yes. Sasa hiyo wewe utatuambia nini? Mtu anayesema kusamehe ni ngumu.
Ehe. Kama Kristo alivyotusamehe, kama Mungu vile alivyotusamehe.
Hakuna shortcut mwana.
Hakuna shortcut.
Msikilizaji, msamaha hamna shortcut. Namuona mama sasa hivi ananisikiza kwa radio. Anasema mimi huyu bibi mke wa kijana wangu sitamsamehe. Sitamsamehe, ameenda huku akiniongea.
Aha.
Kama unahitaji uponyaji, kama unahitaji Yesu kukuinua, lazima utamsamehe mami.
Aha. Lazima usamehe.
Lazima. Sasa ukiangalia maneno Paulo anatuambia hapa, anatamka, anatueleza uchungu na ghadhabu.
Ehe. Na ghadhabu.
Kwa hiyo mtu ambaye hana msamaha, Mwangi anakuwaga mtu mwenye uchungu.
Mwenye uchungu na ghadhabu.
Hata ukimkuta kazini, sura yake imetani, imekuwa nyeusi, utadhani alijipaka makaa.
Ah, ni kweli.
Hata akismile kama anajilazimisha, kwa sababu ya uchungu iliyo ndani ya moyo wake.
Ehe.
Mwangi, kuna watu hata kama wana pretend, anapo hata cheka tu unajua huyu mtu anajifanya.
Huyu mtu ni kujifanya. Kuna kitu amefisha.
Kwa sababu ndani yake, unajua kilicho ndani ya moyo wako ndicho kinywa kitaongea.
Ni kweli.
Na ndio maana anasema na hasira na kelele. Kuna watu ambao wamejaa hasira na kelele, ni watu wa makelele.
Na kelele. Wa.
Mama hana utulivu, akianza kelele mzee hawezi lala, mpaka mzee anachukua pilo ajifunike masikio. Kuna mzee, mama akianza, mzee akianza tu, mama anatorokea kwa room ya watoto
Ehe. Na hiyo lazima akuwe ni mzee mjinga sana. Wazee hawakuwage na makelele mingi.
kwa sababu ya kelele. Unaona, kuna huyu niliona, was it Murang'a ama wapi, ambao watoto wake vijana wake walikuwa wanamtandika huyo mzee.
Ehe. Niliona.
Well, ile ni mbaya, ni laana.
Sijui ni Mwea kitu kama hiyo Kirinyaga.
Wanamtandika baba yao. Yaani kuna vitu hivi vitu makelele haipaswi kutoka ndani yetu kama wana wa Mungu. Na maandiko yanasema na matukano.
Na matukano.
Unajua kuna Wakristo wana matusi.
Sana.
Na kwambia akikutukana utashindwa huyu.
We, huyu ni Mkristo, huyu ameokoka ama nini?
Na kuna wamama akiachilia tusi moja, Mwangi mzee hawezi kaa hiyo nyumba.
Ehe. Ni kweli.
Mama hawezi kaa kwa hiyo nyumba. Yaani matusi. Ndio maana Paulo anasema kwamba yaondoke kwenu pamoja na kila namna ya ubaya. Kama mwana wa Mungu, hivi vitu kama viko ndani yako, unahitaji deliverance. Hizi vitu ni demonic. Haupasi kuwa na matusi. Haupasi kuwa mtu wa kelele.
No.
Haupasi kuwa mtu ambaye ana hasira. Ndiyo hasira itakuja, lakini maandiko yanatuambia kwamba jua lisitue kama tuna ule uchungu. Sijui kama tuko pamoja.
Kabisa.
Anasema na kila ubaya. Alafu napenda hii sehemu ya verse 32.
Ehe.
Anasema tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi. Ufadhili ni kule kuwa na ukarimu. Tunaweza kukaribishana, wenye huruma. Kwa hiyo kama hatuwezi kuwa na kufadhiliana, kama hatuna huruma, basi hatuna Mungu.
Aha.
Unajua huwezi kuwa na huruma na mwenzako maana una uchungu naye, una ubaya naye.
Ni kweli.
Alafu anasema hivi, mkasameane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe.
Alivyowasamehe.
There's no shortcut.
No.
Lazima tuwasamehe.
Hiyo lazima.
Hakuna mwangu.
Hiyo ni lazima kabisa. Yes, kuna asante sana. Kuna sisa ambaye anaitwa Disaf Teresi. Disaf, nimekuona pale unasema ya kwamba nilikuwa hivyo mchungaji, kelele, hasira, but Yesu aliniokoa.
Haleluya.
Nilikuwa kitu baya sana.
Haleluya. Watu waelewe hii. Uchungu Mwangi itamwelekeza Mkristo akiwa mtu ambaye ana uchungu ndani yake kuwa mtu wa kulaani.
Aha. Aha, atakuwa mtu wa kulaani.
Kama mchungaji ndugu Mwangi, nimekuja kutambua asilimia kubwa ya watu ambao unaona wanaenda kesha, watu ambao wanaenda maombi, wengi hawaendi maombi kumtafuta Mungu.
Maombi. Hapana.
Na hata kama wameenda kumtafuta Mungu, sikiza maombi wanaomba.
Ehe.
Wanaombaga maombi kutokana na uchungu.
Uchungu iliyo ndani yao ni kweli.
Wengine analaani kwa maombi. Anaomba vile Mungu atamsambaratisha, ataharibu hiyo ndoa, vile Mungu ataua ndugu yake ndiye aweze kubaki na shamba. Yaani maombi ya watu wengi imejaa uchungu.
You can imagine.
Wanalaani. Ndio maana Biblia inasema ukipenda kulaani, laana itakurudia. Kwa hiyo mtu mwenye moyo wa uchungu siku zote atalaani watu.
Yes.
Na ndio maana unaona mwingine anakuwa na uchungu, akiona mtoto ameruka tu, anamwambia wewe umeruka kichwa kama ya baba yako. Yani anatamka maneno na miaka inakuja, huyu mtoto anakuwa na tabia baba yake. Huyu mtoto anakuwa na ile tabia ya punda. Uliita punda wewe, ng'ombe, yani unamlaani mtoto kwa sababu ya uchungu.
Unamlaani mtoto.
Na ndio maana unakuta wazazi wengine hata analaani watoto wake, mama anaweza laani watoto wake kwa ubaya aliyofanyiwa na mume wake. Anakuwa na uchungu. Sasa akimuona huyu mtoto anaona sura ya bwana yake.
Ya bwana yake.
So anapomuona mtoto akiongea vibaya kuhusu mtoto, anaona ana punish baba, anaona ana punish mke wake.
Aha. Na inakuwa hivyo mtumishi.
Na inakuwa hivyo. Watoto wengi maisha yao yameharibika kwa sababu ya vitu kama hivyo, uchungu.
Wanapitia
Kwa hiyo mtu mwenye moyo wa uchungu huwa ni mtu ambaye anajikuta akipenda kuwalaani watu ambao wamemkosea. Waibrania 12 mstari wa 15.
Waibrania, msikilizaji, tukaweza kukimbia pale.
Naam.
Waibrania ni 12, mstari wake ni wangapi?
15.
Mstari wake wa 15. Biblia nayo inasema hivi. Mkiangalia sana mtu asipungukiwe. Wacha niweze kurudia tena. Mkiangalia sana mtu asipungukiwe neema ya Mungu. Shina la uchungu lisije likashipuka na kuwasubua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo.
Aha.
We.
Nataka uelewe hii Mwangi.
Yes.
Biblia inatueleza tusipungukiwe na neema ya Mungu.
Tusipungukiwe.
Anytime mtu anakuta kwamba hawezi kusamehe, alishapungukiwa na neema. Wakati mtu anakuta kwamba ana uchungu ndani yake, ashapungukiwa na neema.
Aha.
But kuna neno hapa inasema shina la uchungu lisije likachipuka.
Shina ni ile ni root.
Ni root.
Yes.
Kwa hiyo bitterness ni root.
Aha, ni mzizi fulani.
Ni mzizi. Nakumbuka kwa mzizi ndio mmea unakuwa.
Ni kweli.
Kwa hiyo wakati una uchungu ndani yako, kuna vitu vitakuwa, msikilizaji.
Aha.
Utakuta hasira inamea, uchungu inamea. Yaani kuna tumaroho tu itachipuka ambayo haukuwahi dhania. Watu wengi wanajiuliza mbona maisha yangu iko hivi? Mwangi, ni kwa sababu kuna shina la uchungu. Ningemshauri msikilizaji na anayenitazama, unapaswa kuketi chini ukajiuliza, mbona mambo yangu yamefungika kama Jeriko?
Aha. Aha.
Unajua Jeriko ilikuwa imefungwa, hakuna mtu atatoka na ataingia. Jiulize ni nini? Keti chini, chunguza moyo wako. Unapokuta uchungu, ujue kwamba uchungu ndio chanzo cha vitu unavyoviona.
Ni kweli.
Maana maandiko yanasema shina la uchungu lisichipuke na kuwasumbua.
Aha.
Kwa hiyo kile kinawasumbua wa watu ni shina la uchungu, maana inamea, inatokana na unforgiveness.
Aha.
Unapokosa kusamehe utasababisha uchungu. Uchungu inakuwa ni mizizi, inakuwa ndio foundation, na watu wengi maisha yao yameharibika kwa sababu ya hiyo.
Kwa sababu ya kwa hii mzizi.
Ni mzizi, ni foundation.
Foundation.
Sasa kama uko na hii, unapaswa kujiuliza maisha yako umejenga juu ya msingi upi?
Aha.
Jumwangi, wasikilizaji wangu wote wanayenifuatilia, wanayenisikiza, wengi, mtu anapokuwa na hii, ina maana amejenga juu ya hiyo foundation.
Ehe. Right.
Kwa hiyo kuna vitu haviwezi fanyika kwa maisha yake kwa sababu ndio foundation. Mambo yanayofanyika ni opposite na kile anatarajia. Huyo dada miaka ngapi? Miaka amesema 6.
6 years.
Unaona?
Mpaka akagonjeka.
Mpaka kagonjeka. Yule mwingine amesema miaka ngapi? 15 ama 15 years.
Ilikuwa 15.
Wakati alipotambua shina, akajua uchungu huu niko nao, imetokana na kuto kumsamehe fulani.
Ehe.
Ndio maana anapitia shida hii.
Kuna huyu naye anasema hivi.
Yes.
Mimi ni Helen Mwenda. Mtumishi, leo naomba Mungu anisaidie, anipe moyo wa kusamehe, niwe huru kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Amen.
Niliumizwa miaka 10 iliyopita.
10 years.
10 years ago.
Anaishi na hiyo pain.
Anaishi na hiyo mpaka siku ya leo.
Maisha yake iko juu ya shina ambao ni bitterness.
Ehe. We. Mhm.
So hawezi pata breakthrough.
Ehe.
Aha.
Na kuna mwingine pia, huyu ni ndugu anasema ya kwamba
Aha. Aha.
mamake amekuwa na roho ya rejection kwa ajili mamake waliachana na babake miaka kadhaa, miaka mingi iliyopita.
Okay. Yes.
Lakini mpaka wa siku ya leo mama yake anamwambiaga ya kwamba nikikuona naona tabia ya babako, na anakuwa amemkataa kabisa.
Huyu sasa asipoamini Mungu, amlilie Mungu kama Yabesi kwa Biblia, Jabez, itakuwa vigumu kwake kufaulu maishani.
Mhm. Ehe. Yes. Na unakuta ya kwamba mtoto hana shida lolote, yeye alizaliwa we.
Ana shida kabisa, maana anapigana na maneno ya mama yake.
Ehe.
Rejection anayepitia ni kwa sababu ya mama.
Mhm.
Na ndio maana nataka niambie wazazi, watoto ni baraka kutoka kwa Mungu.
Aha.
Vita kati yako na mme wako isikufanye ukaingiza watoto wako, maana hawa watoto wana maisha ya kuishi, wana generation yao wataikuja kuinua.
Mhm. Usijigize pale. Mhm. Mhm.
Sasa kijana kama huyu, ndugu kama huyu, anaumia, anakuwa rejected kwa vitu ambavyo hajui.
Mhm. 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 Mm. Ehe.
So uchungu ni mbaya, na ndio maana nataka msikilizaji aweze kuelewa hii.
Eh. Mhm.
Usipokuwa na moyo wa kusamehe, unforgiveness inazuilia
Mhm. Mm. Ni kweli.
maombi yako kujibiwa.
Ehe.
Soma kitabu cha Mariko. Nilisema raundi hii nataka tu kuwa mwalimu.
Umekuwa mwalimu kabisa.
Mariko 11.
Mariko 11 mstari wake ni wangapi?
Na mimi napenda kusupport vitu nafunza 24 kuendelea mpaka 26.
Exactly, na maandiko. Wow, 24 to 26 inasema hivi, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote muyaombayo mkisali, amini ya kwamba mnayapokea. Mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Yes. Yatakuwa yenu. Endelea.
25 Ninyi kila msimamapo na kusali,
Kila msimamapo na kusali, sameheni.
sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe nanyi makosa yenu.
Yes. Aha. Aha. Aha.
Lakini kama ninyi hamsamehi, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu.
Aha. Alafu
Aha, wa
anasema wakati wote mnapoenda kuomba, mnaposali, sameheni wengine makosa yao.
kuomba sali, yes. Ehe.
Je, hivyo ndivyo tunafanya?
Sio hivyo tunafanya, mtumishi.
Mwangi, watu wanatafuta siku zote shortcut. Tunatafuta njia ya mikato. Maombi yeyote unayeomba, hata uombe 10 hours, kama haufuati maandiko vile inavyosema, usitarajie maombi hayo kujibiwa.
Ehe. Mhm. Ehe.
Mwangi, wengine hata si ati kwamba ni mapepo imezuilia.
Hapana.
Imagine kwa sababu tu hajasamehe mtu.
Ehe. Sikia huyu anasema ya kwamba nilipoteza miaka yangu 5 kwenda kwa kukesha vile mtumishi amesema, kufunga, kukula na kunywa, nikitaka Mungu aangamize wale ambao waliokuwa wamenikosea.
Aha.
Nikapoteza miaka yangu bure, lakini wakati nilijua dawa tu ni kusamehe, Mungu aliweza kunibariki.
Ndio hiyo sasa.
Miaka 5 ilipotea hivyo.
Bure. Na hii miaka 5 angekuwa mbali.
Ehe. Angekuwa mbali sana. Na ujue kuna mwingine alikuwa amesema ya kwamba watu wengi siku hizi wanaenda kanisani ili maadui wao waweze kuuliwa na kuangamiwa.
Naam. Ndio hiyo sasa. Mwangi, hebu rudia verse 25.
Wacha nirudie, inasema hivi 25. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni.
Ehe. Same. Unasikia vile amesema?
Yes.
Anytime umeanza kuomba, unafanya nini Mwangi?
Anytime. Unasamehe kwanza.
Unasamehe kwanza. Msikilizaji, wakati wote unapoamka kuomba, wewe unasamehe
Ehe. Ehe. Swali nzuri sana.
ama unafanya nini?
Ehe.
Twende ya pili. Alafu anasema
Mkiwa na neno juu ya mtu.
kuwa na neno juu ya mtu ni kwamba Mwangi, unajua fulani una grudge na mtu fulani, hamuelewani.
Ehe. Ehe. Na grudge na yeye. Yes.
So Mungu, Yesu anatuambiaje? Ukiwa na neno juu ya mtu,
Ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe nanyi makosa yenu.
ili na baba yenu. Aha. Aha. You see, ili tuombe lazima tuwasamehe.
Lazima tusamehe.
Kama una neno na mtu, Yesu anasema kwamba Tafuta amani naye msamehe, ili na Baba wenu wa mbinguni afanye nini?
Ehe. Yes.
Awasamehe.
Awasamehe.
26 anasemaje?
Lakini kama ninyi hamsamehi,
Lakini kama ninyi hamsamehi,
wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu.
wala Baba yenu aliye mbinguni hawezi kuwasamehe ninyi makosa yenu.
We, hakuna.
Hakuna shortcut, lazima tusamehe.
Lazima mtu asamehe.
Mwangi ni faida kwetu. Hii ni uponyaji wa mioyo yetu. Lazima tuwafungue watu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na hii ndio sababu kuna dhambi zingine Mungu atasamehe, lakini dhambi ya kutokusamehe hawezi kusamehe.
Amen.
Atakusamehe kile unachofanya, lakini ikifika mahali ambapo hutaki kusamehe, haijalishi miaka ngapi umekaa kwa wokovu, haijalishi umehubiri miaka mingapi, Mungu hawezi kukusamehe.
Haijalishi. Mungu hawezi. Huyu anasema ya kwamba ana mtoto wa miaka 4, lakini yale ambapo alifanyiwa na baba yake mwenye alizaa huyo mtoto, anaona huyo mtoto amejaribu kumpenda, imezidikana. Anauliza nifanyeje?
Anahitaji kusamehe baba yake, maana kinachofanya anamuona mtoto vile, huyu ako na uchungu, mama na uchungu, ndio foundation, ndio the root ya yeye kuchukia mtoto, kuona kile anaona kwa mtoto.
Kwanza asamehe baba yake. Kabisa. Ehe.
Sasa akifaulu kudeal na ule uchungu, atapona. Na ndugu yangu Mwangi, Biblia inasema hivi, napenda sana Daudi.
Yes. Ehe.
Daudi angelienda mbele za Bwana amwambie Bwana, chunguza moyo wangu uone kama kunayo njia iletayo majuto, ukaniongoze katika njia ya haki.
Aha. Right.
Enda mbele za Mungu, dada yangu, mwambie Bwana, chunguza moyo wangu, uchungu huu umenilemea.
Ehe. Aha.
Mwangi, problem na believers ni kwamba hawajui kuwa specific, hawajui kile wanahitaji.
Aha.
Enda mbele za Mungu, mwambie Bwana, uchungu umenilemea, niondolee uchungu. Na mama, uchungu ukiondoka, utakuta Mungu anajaza na upendo na utaanza kumpenda mtoto.
Ni kweli. Hata kuna mwingine hapa anasema ya kwamba mimi nilishindwa kabisa kusamehe neiba yangu ambaye ni mfanyi biashara mwenzangu, kwa sababu kuna mambo fulani alinitendea katika biashara. Sasa kila siku na kila wakati nikimuona nasikia vibaya sana.
Itabidi umsamehe. Hakuna shortcut.
Itabidi hapa ni lazima.
Biblia inasema, maandiko yanasema, lakini kama ninyi hamsamehi, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu.
Ehe.
Kwa hiyo wewe msamehe mfanyabiashara mwenzako. By the way, ndugu yangu Mwangi, unajua huyu mpendwa huenda leo angekuwa mbali kama angelimsamehe.
Ehe. Yes. Ni kweli.
Ili huyu amfanyie kile alimfanyia. Hiyo ndio offenses ambayo tunaongea.
Exactly.
Alimkwaza.
Alikwaza. Alikwaza.
Vikwazo vinakuja.
Yes.
Na ndio maana kuna mambo matatu lazima tujifunze kabla tumalize about offenses.
Alright. Ehe.
Vikwazo.
Ehe.
Kitu cha kwanza unapaswa kujua jinsi ya kushinda vikwazo.
Aha, kuna jinsi ya kushinda.
Maana Mwangi, before uwe na uchungu, kabla huyu msikilizaji aseme sitamsamehe, alikwazwa.
Aha, kabisa. Ni kweli.
Si ni sawa? Mwangi, unaweza kukwazwa hata ukiwa barabarani.
Ni kweli.
Na hasira haikuji haraka, but itaanza kudevelop, inaanza kuinuka kwa rise pole pole mpaka utafika mahali useme huyu mtu ananiona aje. Sasa kitu cha kwanza lazima ujue jinsi ya kushinda vikwazo, msikilizaji, ambayo inatoka kwa watu waliokuzidi.
Alright.
Mwangi, vikwazo itakuja sehemu tatu, itakuja kwa njia tatu.
Aha.
Njia ya kwanza itakuja kwa watu ambao wamekuzidi. Inaweza toka kwa pasta wako. Mwangi, mimi nimewahi kuwazwa na mchungaji
We, mchungaji.
wangu.
Mchungaji wako sasa.
Yes.
Alright.
Mengine siwezi eleza.
Aha.
Siwezi eleza.
Ni kweli.
Nikianza kuguzia nitaanza kumwaga machozi hapa.
Aha.
Alinikwaza. Nakumbuka hiyo kipindi mpaka nikawa nasema mimi nitamdunga huyu mchungaji kisu.
Ehe. Ehe. Kwa yale ambayo ulipitia.
Na nilikuwa najua time yake ya kutoka church.
Aha.
Na nimeokoka na nena na lugha.
Oh my God.
Siku moja nikaenda nikakaa mahali ilikuwa na giza, namuona ndio yule anapita.
Ehe. Aha. Aha.
Yaani ule uchungu kila ambacho amenifanya, nasikia tu niende nimdunge kisu.
Uchungu ulikuwa nayo katika moyo. Oh my God.
Unajua, before nichukue hatua, Mungu alituma mtumishi mwingine.
Aha.
Mungu alinena naye.
Mungu akamnenea.
Akamwambia kimbia, kamsaidie huyu.
Ehe. Aha.
Ile kitu anataka kufanya sio nzuri.
Ehe.
Na huyo mtumishi alikuja akaniambia kila kitu napanga kufanya, na sikuwa nimeshare na mtu.
We. Ilikuwa ni siri yako peke yako.
Okay, kuna vitu siwezi ongea kwa sababu si ajabu hata sasa hivi ananitazama.
Hiyo usiongee sana. Wa.
Juu ananifuatilia.
Okay.
Na sitaki ajue ni yeye.
Ni kweli.
Tuko pamoja.
Kabisa.
Kwa hiyo kuna pastor anaweza kukukwaza. Mzazi atakukwaza
Wale watu ambao wako na authority kwako.
juu yako.
We.
Watu ambao unajua hawa nikicheza na wao neno moja wameharibu maisha.
Maisha yangu imeharibika hivyo.
Na wacha nikwambie Mwangi leo, wasikilizaji wengi wanaotusikiza na wanaotufuatilia, wengi wamekwazwa na wachungaji.
Yes. Aha. Ni kweli mtumishi. Ni kweli.
Wengi hata waendi makanisani juu ya vikwazo vya wachungaji na wazee wa makanisa na akina madeacons na madeaconesses. Wamekwaza watu wengi. Wengi hawaendi kanisani. Hizi ni offenses ambazo zinakuja, vikwazo inakuja. Inaweza toka hata kwa baba yako, inaweza kuja kupitia mamako, watu walio na mamlaka juu yako. Kikwazo inaweza ikaja hata kupitia mume wako.
Mume wako.
Mume wako atakukwaza.
We.
So itakuja kwa njia hizo, watu walio na mamlaka juu.
Aha.
Sehemu ya pili ni okay, na hata wengine Mwangi anakwazwa tu na kwa sababu ya pasta fulani kwa TV.
Aha. Ehe.
Akiona pasta kwa TV anazima haraka.
Anahisi haraka sana.
Muulize amekosea nini? Hana sababu.
Ehe. Ni kweli.
Yaani anasikia tu ampendi. Na mimi huwa naambia watu, kama unasikia umpendi mtu wa Mungu, usioneshe hiyo kitu hata kwa watoto.
Aha. Ehe. Hapana.
Huyo unayemkataa, hiyo radio unaambia wazime, hautaki kusikia sauti, itakuwa popular kwa nyumba yako.
Ehe. By the way, ndio itakuwa popular sana.
Na nilisema hivi, ukitaka Mungu ambariki mtu, mchukie.
Ehe, mchukie. Ni kweli, ni kweli kabisa.
Njia ya pili ambao vikwazo vitakuja, ambao unapaswa kujua jinsi ya kushinda, ama vikwazo vinaweza vikaja kwa watu ambao unawapenda.
Aha. Right. Ehe. Wale ambao unawapenda.
Mwangi, nimekuja kujua
Yes.
ukiwa na mke, kosa ambaye anaweza kukufanyia ama kosa mume anaweza fanyia mume wake, inaweza ikawa tu ni sawa na ile jirani amemfanyia.
Aha.
Mama anaweza fanyiwa kosa na jirani akakasirishwa ama akamuongelesha vibaya, na we mzee ukamuongelesha mama vibaya.
Aha.
Utakuta mama ile kiwango atakasirikia jirani sio kama wewe.
Wewe yako itakuwa na uzito sana.
Tena inaweza fanya aende kwao kabisa, muko karibu, unaona kabisa, kwa sababu kwake aamini kwamba huyu mtu ninampenda hivi, anaweza niumiza moyo.
Kwa maana mko karibu sana. Ehe. Aha. Atafunga virago vyake na aende. Ehe. Anaweza nitendea hili.
Na ngoja nikwambie Mwangi, ndoa nyingi zimevunjika sio kwa sababu mtu alifanyiwa kitu kikubwa.
Yes. Hapana.
Hapana. Maana kile mume wako amekufanya, jirani anaweza kuwa alikufanya kitu kama hicho ama babako, lakini haikukuumiza hivyo. But huyu inakuwa na uzito kwa sababu ni mtu ulimwamini na roho yako, ulimwamini na maisha yako, haukuwa una expect huyu mtu atakufanyia hivyo. So ile kitu inakupiga. Kwa hiyo watu wengi, ndugu yangu Mwangi msikilizaji, unahitaji kuwa mwangalifu, maana vikwazo vitakuja sana vikupige kupitia na watu unaowapenda, watu ambao umewasaidia.
Kabisa.
Unafika mahali unakuta hawakuvalue, hawakuappreciate, hawaoni udhamana wa kile umewafanyia.
Ni kweli.
Na ndio maana mwingine unasikia anasema, yani huyu mama, huyu ndugu, dada yangu huyu, licha ya haya nimemfanyia, bado haoni.
Aha. Anasema ya kwamba wengine wanaweza nitendea mabaya, lakini huyo vile nimemtendea sidhani kama sikuwa nafikiria hivyo.
Yeah.
Amekwazwa na watu gani? Watu wa karibu.
Kwa karibu sana.
Rafiki zako wanaweza inua vikwazo. Ukakuta rafiki ambao ulimwamini, rafiki ambao ulimsaidia akiwa chini, ndiye anaondoka kwenda kuongea zako. Sasa lazima ujue hivi vitu utapigana navyo aje. Na ndio maana Mwangi, ukiangalia nani Buffalo, ili niweze kumalizia hapo, tuweze kuangalia jumbe zao.
Yes.
Buffalo huwa saa zingine anasumbuliwa na wale wadudu.
Sana sana.
Mpaka unaona ndege wanakuja wanatua kwake.
Wanakuja juu yake.
Akilemewa sana anaenda kwa matope.
Aha.
Anajipaka matope juu anaumia.
Kabisa.
Kwa sababu gani? Nini inamuumiza? Ni kile kiko kwa mwili wake.
Ni kweli.
Kile kinaumiza msikilizaji, inaleta vikwazo, ni watu ambao wewe uliwaamini. Na hiyo ndio inafanya huyu mtu unakuwa na uchungu naye. Hallelujah.
Amen. Thank you so much. Watu, mtumishi wa Bwana, wanasaidika sana.
Amina.
Na asante sana kwa sababu ya haya mafunzo ambayo Mungu aliweza kuweka ndani yako na ili uweze kutuletea. Ni kwa maana ni watu wengi sana wamekwama katika giza ya kutosamehe watu.
Yeah.
Asante sana. Lilian Joro anasema ya kwamba yeye kubeba watu hanaga mahali pa kuweka watu. Anasema ya kwamba storage is full.
Aha. Amen.
Asante sana Lilian Joro, ubarikiwe sana. Sister mwingine anaitwa Shikwanyo iki anasema ya kwamba vikwazo mingi ni kanisani na kwa families. May God help us to have the spirit of forgiveness.
Exactly.
Aha, ni kweli kabisa. Mwingine anaitwa Clementina Urasa, ubarikiwe sana, anasema ya kwamba unapomwombea mtu aliyekukosea afe au apate mabaya. Je, wewe ukimkosea mtu utapenda uombewe mambo gani? Ameuliza swali nzuri sana.
Amen.
Clementina Urasa, God bless you so much. Irene Jao, nimekuona, ubarikiwe sana. Asante sana. Mwingine pia anaitwa Betty Kago. Anasema ya kwamba Mungu hutengeneza mtu. Asante sana. Lina amesema ya kwamba damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Asante sana. Mwingine anaitwa Chazmine Beki, God bless you so much. Ubarikiwe sana sana. Desaftress, ubarikiwe sana. Unasema ya kwamba pia nawe ulikuwa mtu mwenye hasira sana, lakini Mungu wetu aliweza kukuokoa. God bless you. Mwingine pia anaitwa nani hapa? Anaitwa Kenneth. Asante sana Kenneth, Mungu akubariki sana sana. Asante. Karo Bidadi, nimekuona. Asante sana. God bless you so much Karo Bidada. Chazmaina Beki anasema ya kwamba no one is perfect, na ni kweli kabisa kabisa, ubarikiwe sana. Mwingine pia anaitwa Kenneth. Asante sana Kenneth, Mungu wetu akubariki sana. Mwironi nimekuona. Rahabu Jogu pia nimekuona tuned in. Mungu akubariki sana kwa kule Spain. Mungu akubariki sana. God bless you so much Rahabu Jogu. Asante. Mwingine pia anaitwa kuna huyu Aisha, Mungu akubariki sana sana. Mungu wetu akubariki. Kuna pia mwingine Mama George kutoka kule Gatodo anasema ya kwamba kusamehe ni jambo ambalo ni gumu sana, especially ukiwa yule ambaye unatakiwa umsamehe hana haja na msamaha wako. Na ile kuna ile swali ambalo lilikuwa limeulizwa kama lile na ukaweza kulijibu. Kuna mwingine pia anasema hivi katika SMS pale anasema ya kwamba unaweza samehe kwa roho ama ni lazima uende uombe msamaha. Ni swali ameuliza mtumishi ya kwamba kuna vile unaweza sema ya kwamba mtumishi alinikosea lakini sitamuomba msamaha, katika moyo wangu mimi nitajua ya kwamba nimemsamehe. Ule msamaha unakuwa effective, lazima uende.
Nenda. Mimi wakati ule alinikosea, ilinichukua muda, but one day nilimwendea kwa ofisi.
Ehe. Ehe. Aya.
Na nikwambie ndugu yangu, leo hii mimi ndio namnunulia mavazi ya kuvaa.
Elite. Ehe. Wow. Mhm.
Yupo, ako hai.
Wow. Ehe.
Namnunulia mavazi.
Kwa maana wewe ulimsamehe kabisa.
Na inatumwa.
Aha.
Nina measurement zake.
Right.
Na niko na fundi.
Ehe.
Nilimsamehe. Na naongea kitu ambacho kili happen about 20 years, almost 20 something years.
Ehe. Wow. Ehe. Okay.
Leo hii huwa anajivunia.
Ehe.
Kwa hiyo hakuna msamaha ya roho.
Aha.
Msamaha ni katika Maneno, confess, mwambie.
Katika maneno.
Mwambie.
Kuna okay.
Alafu kuna huyu mwingine nigusie Mwangi.
Okay.
Huyu amesema kwamba msamaha ni ngumu. Sio ngumu. Nimesema ya kwamba kuto kusamehe ni mlango mapepo yanatumia. Ukijiachilia kwa Mungu afanye kazi ndani yako, atakupa neema na utakuta utasamehe.
Utakuwa na ile neema.
Lakini shetani ametufanya tunaona Mwangi ya kwamba ni kuto kusamehe ni ngumu. Maana mission yake usione uzima. Mission yake ni usifanye maandiko.
Nataka tumalizie mtumishi sasa kwa ajili ya muda wetu na masaa yetu mahali ambapo imetufikisha.
Yes. Amen.
Lakini nasikia kwamba kuna watu wengi sana ambao sasa wamejua ile njia wanafaa kupitia.
Yes.
Ni kwa ajili pia kuna mmoja hapa ambaye ameandika ujumbe, anasema ya kwamba ako Kayole pale Masiba, anasema ya kwamba kutoka siku ya leo, hata amesema ya kwamba siku ya kesho nikitoka kanisani kuna mtu nitaenda kumuomba msamaha, na tumekaa na yeye, amekuwa adui yangu kwa 8 years na anajua mahali yako.
Baba asante. Nenda, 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 na one day utakiri na kusema hii kipindi cha Sauti ya Neema, mchungaji pamoja na ndugu Mwangi, Mungu aliwatumia kuleta mwangaza kwa maisha yako. Nenda kesho.
Hata kuna mwingine pia anasema ya kwamba alikwazwa na mchungaji mahali, akarusha mikono, akatoka hilo kanisa, akaenda kanisa lingine.
Sikia. Sikia sasa.
Lakini sasa anasema ya kwamba atajua kile atafanya, aende kwa yule mchungaji aombe msamaha.
Na nimsaidie huyu.
Yes.
Unapoenda kwa huyo mchungaji, usiende mikono mitupu.
Hapana.
Tafuta sadaka, weka kwa bahasha.
Aha.
Nenda umtembelee, mweleze kile unachomweleza, mpe bahasha, mbariki.
Aha.
Toka.
Aha.
Ule ni kuhani na utaona kile Mungu atafanya.
Wow. Lazima utakuwa umebarikiwa.
Usilipishe mabaya kwa mabaya.
Hapana.
Kwa kuhani usiende mikono mitupu.
Hapana.
Nenda na sadaka.
All right. Thank you so much.
Amen.
Aha, asante sana mtumishi. Nataka sasa uweze kutupa namba ya simu, utuelezee mahali mpo, tuweze kumalizia sasa.
Amen. Amen. Kanisa letu linaitwa Greater Works International. Tuko pale Utawala Githunguri. Pale Githunguri tuko opposite hiyo supermarket ya Automat. Tunakuwaga na ibada siku ya Friday, tuna ibada Sunday, tuko pia pale. Sunday ibada zetu ni mbili. Namba yangu ya simu ni 0706 94 58 21.
0706 94 58 21. Rudia.
0706 94 58 21.
0706 94 58 21.
Na pia unaweza ukanipata kwa YouTube.
Aha.
Ukiingia tu kwa YouTube, tafuta jina tu Reverend Peter Njihia, Rev Peter Njihia.
REV.
Yeah, REV Peter Njihia.
Ehe.
Utanipata pale na kuaga live kila siku asubuhi saa 5 na usiku saa 2 za usiku na kuwa live pale, na Mungu atakubariki.
Amen.
Amen.
Tufungie katika maombi.
Baba, tuaja mbele zako, tunaomba utusamehe, maana hatujafanya neno lako, hatujawasamehe waliotukosea, tumewafungia ndani ya mioyo yetu.
Ndio Bwana. Yes.
Ndio maana maisha yetu yaisongi, ndio maana hakuna baraka, ndio maana Baba watu wengi wanalia, ndoa nyingi zinalia kwa sababu ya kutokusamehe.
Yes. Ndio Bwana.
Baba, tunaomba utusamehe. Naomba leo hii kwa msikilizaji wangu na anayenifuatilia online, naomba Baba utawasamehe na kuachilia roho wa msamaha ndani yao wanapochukua hatua ya kuwasamehe wote walioumiza mioyo yao.
Yes, Lord. Amen.
Naomba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba utawabariki.
Amen.
Baba utaleta mwangaza kwa maisha yao.
Yes, Lord.
Naombea mama huyu aliye mgonjwa, baba huyu aliye mgonjwa, huyu shosho, huyu kukaa, huyu kijana, huyu mtoto, Baba ukawaponye.
Yes.
Hata walioumizwa na watumishi wako, Baba, kwa niaba ya hawa watumishi tunaomba rehema, tunaomba msamaha.
Yes, Lord.
Ponya mioyo yao. Kuna wengi wa watu waende makanisani, maana waliumizwa kanisani. Kanisa iliwapiga, Wakristo waliwapiga. Baba ukawasamehe.
Wasamehe Yesu.
Tusamehe kanisani. Wacha tuwe na moyo wa kuwapokea wengine. Na hao waliovunjika mioyo Bwana waponye.
Yes.
Warudishe makanisani. Bariki radio station hii, bariki Bwana mtumishi wako mtume, Bwana na familia yake. Ndugu yangu Mwangi ukambariki.
Yes.
Huduma hii kwa jumla ukaibariki. Baba, tutakapokutana hapa wiki ijayo, tutakushukuru.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Mungu akubariki sana.
Amen.
Hata Sister Shikwanyo ikiwa anasema ya kwamba ataweza kujipeleleza vizuri ili aone ni akina nani pengine alikwaza ama alikwazwa na wao, ataenda awaombe msamaha na ili maisha yake yakaweza kuendelea vizuri.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Na kuna wengine sana wengi ambao wameweza kudeclare hivyo.
Hallelujah. Amen.
So God bless you so much.
Nashukuru, barikiwa.
Amen. Asante. Asante msikilizaji, mtazamaji. Hiyo ilikuwa ni kipindi cha Sauti ya Neema. Tunaoletewa na mtumishi wa Bwana Reverend Peter Njihia kutoka Greater Works International, pale Githunguri Utawala. Mungu wetu akubariki na akuwe pamoja na wewe. Charles Main Baki unasema amen amen shalom. Mwingine pia Clementina Urasa, God bless you so much. Unasema barikiwa sana mtumishi, asante sana. Lydian John pia nawe umesema amen. Chukwanyo iki pia umesema amen, na wengine wengi sana. So Mungu akubariki sana. Ukuwe na usiku mwema. Nitaweza kufikisha pale kwa wakati huu. Tukutana wewe siku ya kesho asubuhi panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, saa 1 kuelekea hadi saa 2 tutakuwa naye mtumishi wa Bwana Pastor Malcolm Wanyoike kutoka Revelation by Jesus Christ Kayole, na tutakuwa na yeye hapa asubuhi. Na kwa hivyo mtumishi naye ataweza kukuja, Alexander Jordan Mtume aendelee pale, na Mungu wetu akubariki. Saa hizi naona ni saa 1 na dakika 6, saa 1 na dakika 6, ubarikiwe. Na pia siku ya kesho tuna Thanksgiving ya kushukuru Mungu kwa ajili Mungu wetu ameweza kusaidia watoto wetu waliweza kumalizia kalenda ya muhula wa kwanza, wakaenda na Mungu wetu akawawezesha kurejea vizuri. Sasa tunaomba Mungu akaweza kuwalinda wakati wako kwenye holiday, Mungu wetu akaweza kukua pamoja na wao. Kwa hivyo siku ya kesho tutakuwa na ibada ya Thanksgiving pale kanisa la Abba Faith Church. Kwa hivyo ubarikiwe sana na ukuwe na wakati mwema. Naitwa Mwangi wa Video. Saa hizi ni saa 1:06. God bless you so much.
Gĩthima kĩa Amba FM 90.